Maisha saa nyingine tunachukulia poa sana watu, tunawachukulia poa mambo wanayofanya, tunadhani labda wanajifanyisha au tunasema huyu mbona vipi, anafanyaje huyu? Naomba nikwambie jambo moja leo, usimhukumu mtu bila kujua stori nyuma yake. Yaani lile tendo ambalo analionyesha au tabia fulani au hali fulani alionayo, usiichukulie kama ni ujumla wa huyo mtu. Ukienda nyuma ya hilo jambo, unaweza ukakuta inabidi umpe pole badala ya kulalamika. Hili limenisaidia katika maisha yangu au kuhusu kulalamika. Mimi hauwezi kuniona namlalamikia mtu yeyote kwa jambo lolote, kwa sababu sijui nyuma ya story. Huwezi kukuta ninamlaumu mtu yeyote, hata nikiwa na sababu ya kulaumu. Sipaswi kulaumu kwa sababu nini? Sijui nyuma ya story. Saa nyingine issue sio kile anachokionyesha, bali ni kile kilichomtokea. Kwa hiyo nikimchukulia mtu na naanza kumlaumu, kuhuzunika, kumhuzunikia au kufanyaje, ninamwathiri tu yeye na ninamuonea, kwa sababu mambo mengine yeye hata katika maisha yake hakuhusika. Kwa hiyo usipojua stori nzima usikimbilie kusema. Lakini pia hii inaenda hadi kwenye usengenyaji, kwa sababu kuna watu ambao wanawasengenya watu au wanawasema watu, hivi huyu kwa nini hafanyi hivi, hivi huyu kwa nini hafanyi hivi? Kumbe hujui nyuma ya stori. Kama hujui stori yote, usiwe msimuliaji wa hiyo stori, kwa sababu afadhali usiwepo ukweli kabisa kuliko ukweli nusu, kwa sababu ukweli nusu ulionao juu ya stori ya huyo mtu ni sumu kubwa sana. Kwa hiyo ukienda nyuma ya huo muonekano wa huyo mtu, unaweza kukuta kuna mambo mengi yanaendelea nyuma yake. Kama si unaona hii picha, yaani mtu ana mizigo mengi anaburuta huko, na ni mawe mazito ameburuta, amekataliwa, ametendwa, ameumizwa, alilelewa vibaya, wengine walipata changamoto tangu tumboni, wengine wameumwa magonjwa mengi, wengine wamepitia magumu. Hayo yote huwezi kuyaona kwa macho ya nyama, ni vitu vimejificha chini na lakini huyo mtu ni mizigo ambayo ameibeba. Kwa hiyo laiti ungefunuliwa macho umwangalie huyo mtu anaburuta mizigo gani, huenda ungemwonea huruma. Lakini kwa sababu umefumba macho, unaangalia tu yeye na kumlaumu na kumkemea na kumkaripia kwamba unajifanyisha wewe, kwa nini hivi, wewe kwa nini ana hela, wewe kwa nini yuko hivi, wewe kwa nini yuko hivi, kumbe hujui story. Naomba nikukumbushe, usilaumu wala usikaripie watu wala usilalamike sana. Nenda nyuma ya story, wala usiseme sana taarifa za mtu zisizo nzuri. Chagua kusema vizuri vya mtu kuliko kusema mabaya yake, kwa sababu hujui kwa nini yale makosa ameyafanya. Laiti ukijua chanzo cha hivyo vitu, ukaenda ukachimbua chini ukajua mizizi, unaweza ukajisikia hata kububujika machozi au kumsaidia, kuliko kama sasa ambavyo labda unasambaza habari mbaya za mtu au unalaumu tu, ah, huyu naye, huyu naye, kumbe hayo yote kisa ni hujui story. Kwa hiyo tuwekeze kujifunza stori za watu, na hiyo itatujengea hata sisi wenyewe katika stori zetu tunazozijua ambazo watu hawazijui, itatusaidia namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia wengine, lakini pia tukawa na